Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Katika sehemu hii ninaendelea kufundisha hasa wewe ni nani, ambao ndio somo letu, lakini maada tunaendelea kuona ambavyo mtu aliyeungwa na Bwana ni roho moja na Bwana. Nitakusomea mistari mingi ambayo nimeikoti kwenye Biblia hapa na nimegundua kwamba kumbe humu sihitaji kukoti, humu nahitaji kwenda kwenye hiyo mistari. Kwa hiyo nitakwenda na wewe hapo nikuonyeshe mistari mingine ambayo badala ya kuwa nimekoti tu natakiwa kuisoma. Nitasoma Warumi 8. Warumi 8:9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamumfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa kwake. Whosoever does not have the Spirit of Christ in her. Tuanzie na mwanamke. In her and in him, that person is not Christ. That means huyo mtu sio wa Kristo. That means in the spirit that person is not Christ. Kwa hiyo tukiongelea habari kubwa namna hii, tunaongea, yani tunaongea kirahisi sana. Of course simlaumu yule aliyotafsiri Biblia ya Kiswahili kwa Kiswahili, because these stuffs, they are not that simple. And they don't live, they don't, haziishi kwenye akili zetu. Our brains, hizi akili, brains or minds, they are not compatible with this truth. Kwa hiyo hizi ni truths ambazo sio residents wa akili. Zinatakiwa ziende moyoni, zika huko moyoni ndo kwao huko sasa, sio kwenye akili. Nasema asiyekuwa na Roho wa Kristo ndani yake, huyo si wa Kristo. Na mtu hawezi kuwa na roho zaidi ya moja kama mapepo, hapana. Ni roho moja, ni Mungu tu. Kwa ndani ya mwili huu kuna roho ya Mungu tu, sio roho ya Chemo. Kuna roho ya Mungu, lakini kuna nafsi ambayo ndio hiyo inamwakilisha Chemo, ambayo ina intercede kati ya huu mwili na roho ya Mungu. This is what it was. Hii ndivyo ilivyokuwa hata mwanzoni Mungu alivyomuumba mtu kwa sura na mfano wake. The spirit part was God. And actually the significant part, that real person was the spirit, was God himself. So it continues from there, it proceeds from there. It's not a new idea. It's something that has been there forever. It is the truth that has been there since ever. Na ndio ukweli unaoendelea mpaka sasa. Ndio ukweli unaokuhusu leo hii. The spirit part is not you, Chemo. The spirit part is Jesus Christ. He is the one that lives. Ngoja nikupeleke moja kwa moja kwenye Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, hapo ndo anasema hivyo. Wagalatia 2:20 inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Let's say naishi, lakini ninaishi na maisha, wala si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Anaishi ndani yangu. Wala si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Na maisha niliyo nayo sasa katika mwili sasa Ninayo katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo anayeishi ni nani sasa? Ni Kristo. Ndio maana ukisoma hata katika ile Yohana sura ya 12 au sura nafikiri sura ya kuanzia 10 mpaka 12, anapowaambia watu kwamba mtu yoyote atakayeniamini mimi hatokufa, na hata kama atakufa, yani mwili wake utakufa, lakini yeye atakuwa hai. Ule uzima wa milele means the life of God in a person that precedes the flesh. Uzima wa milele ni uzima wa Mungu unaopitiliza maisha ya mwilini tu. So anayeishi ni Kristo katika mwili wako, anayeishi ni Kristo. Kristo ndo anayeishi. Ukitoka nje ya nyumbani kwako, ukiamka asubuhi, ukienda huku na huku, kila unachokifanya, anayeishi ndani yako ni Kristo. Hiyo itakupa kuwa na umakini hata mambo unayoyatazama, unayoyaongea, unayoyawaza, unayoyafikiri. Maana anaye okay, sio lazima kwamba sasa wakati huo anayoyafikiri, anayoyawaza, anayoyatazama ambayo ni Kristo, lakini Kristo yupo tayari kuyawaza, kuyafikiri, kuyatazama mambo kupitia wewe, kupitia mwili wako. Ndio foundation, ndio utu. Utu wako ni wa Mungu. Na kuna sehemu nyingine anasema utu wako umefichwa katika Kristo. You are the being of God. Usimwambie mtu. Don't tell any other person. You are the being of God. You are a member. Wewe ni kama kiungo kimoja cha mwili wa Mungu. Let's talk in terms of, in human terms, in physical terms. Ndio maana Mtume Paulo alipokuwa anafundisha kwa habari ya mwanamke amtii mume wake na mwanaume ampende mke wake kama vile Kristo alivyompenda, kama vile Kristo alivyompenda, alisema mwishoni kwamba mimi siongei mambo ya mwili, natoa mfano tu wa Kristo na kanisa. Actually, he was talking about Christ and his body. Mwili wa Kristo ni kanisa. And you have been introduced into the body of Christ. Where Christ goes, you go, because you are part of his body. You are a partaker of his body. Ni kama vile mguu ulivyo sehemu ya mwili. Ni kama vile sikio lilivyo sehemu ya mwili. Ni kama vile moyo ulivyo sehemu ya mwili. Huwezi kuenda sehemu bila ya moyo, huwezi. Nilikuwa namfundisha mtu mmoja, na tulikuwa tunaongea na mtu mmoja, namwambia ukisema kwamba tuko ni ubishi, tunabishana. Let me translate it that way. Labda niseme tunabishana, tulikuwa tunajadiliana, tunabadilishana maneno. Yaani hatukubaliani katika yale maneno tulikuwa tunabadilishana. Alikuwa anajilinganisha yeye na wanawake, kwamba yeye ni bora kuliko wanawake. Nikamwambia, please, you are just manure. Wewe ni mbolea tu. Anakokwenda mwanamke baada katika mwili, anakokwenda mwanamke baada ya kufa, na wewe unakwenda, huna tofauti naye wewe. Tuna tofauti tu za kimaumbile. Mwanamke ana majukumu tofauti na mimi na majukumu tofauti, ana viungo tofauti na mimi na viungo tofauti vichache, lakini most of them they are the same. Mafigo ya mwanamke yanafanana na mafigo ya mwanaume. Moyo wa mwanamke unafanana na moyo wa mwanaume. Nikamwambia, we are the body of Christ. Kuna viungo katika mwili ambavyo ni muhimu sana, ambavyo sio dhaifu. Yaani mimi na mke wangu, we are one flesh. We are complete together. Bila yeye mimi sijakamilika. Sasa nikisema kwamba yeye ni mdhaifu nikamseparate, ni kama umesema kwamba Moyo wangu ni mdhaifu, nikauseparate na mwili, nikasema mimi kichwa, kwa hiyo ninaondoa moyo. What will happen? Kichwa kitatembea chenyewe. Very small things ambavyo yani vimekuwa twisted kwenye maisha ya watu kiasi kwamba they have taken whatever Christ intended for people to receive, taken away. Watu wamebakia kuwa watu wa mwilini ambao wao kazi yao ni kushindana na mambo ya mwilini tu. Mimi ni bora kuliko yule, yule amekosea, mimi ndio napatia, mimi ndio niko sahihi. Mtume Paulo anaelezea kwa usoma tu Wakorintho wa kwanza sura ya 3, uzito wa Wakorintho wa kwanza au wa pili. Hiyo sitaisoma hapa sasa hivi kwa sababu nimeichomekea hapa na natakiwa nimalize hiki kipengele kwa kufundisha mambo ya kipengele hiki. Anasema ninaongea na ninyi si kama watu waliokomaa, si kama watu wazima, naongea na ninyi ni kama watu watoto, kwa sababu mmezidi sana katika mambo ya kitoto. Mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Ukisikia mashindano ya namna hiyo, watu wanapambana katika hayo, that is pure carnal. Those people are watoto wadogo kabisa. Wameacha mambo ya muhimu ya msingi kabisa ya Mungu, wameambatana na mambo ya mwili ya dunia hii. Mwisho wake ni kwamba hawatafaidika nayo, kwa sababu yale mambo ya mwilini ni ya kitambo kidogo. Kwa hiyo you are the member of the body of Christ. Wewe ni kiungo cha mwili wa Kristo. Kila kiungo kina umuhimu wake. Nimetokea kwamba anayeishi ni nani? Ni Kristo. Wewe ni part, you are partaker, a partaker of hicho kiungo cha huo mwili wa Kristo. You are a part of the body of Christ. Wewe si dhaifu, wala usimtazame mwingine tena kwa jinsi ya mwili ukasema huyu ni dhaifu, kwa sababu naye ni sehemu, ni kiungo cha mwili wa Kristo cha muhimu kweli, kina kazi yake. Na sinakupa assignment ukasome na hata Wakorintho sura ya 12 alivyokuwa akiongelea vipawa pale. Hakusema kwamba kipawa kimoja ni kikuu kuliko vingine. Vipawa vyote anasema, je, sikio linaweza likasema mimi sio sehemu ya mwili, kwa hiyo mimi sio mwili? Napenda kuongelea moyo. Moyo hauonekani, umefichwa huko ndani. Lakini siku ambapo mtu moyo au mafigo au bandama au maini au kongosho vile vikiharibika vile, maisha ya mtu yote yanabadilika. Anakuwa tena sio yule wa kawaida. Kwa nini? Moyo umebadilishwa. Anaumwa moyo au mafigo au bandama, hayaonekani katika mwili. Huku kwa nje unavyojipiga makeup na kupiga suti na kupiga perfume, upigi kwenye moyo, upigi kwenye mafigo, upigi kwenye maini, upigi kwenye bandama. You don't do that. You do that to the external appearance, the physical appearance, the carnal appearance. You are carnal. That's what most of the people are. They think everything about them is totally just carnal. No, you are not. Christ lives. It's Christ that lives through you. Sema Kristo anaishi kupitia mwili huu. Kwa hiyo maanake mahali popote nitakapokwenda, Kristo yupo hapo. Namruhusu adhihirike sasa kupitia mwili wangu.